Na tukielekea huko DRC, tuko Beni ambako vyama vya upinzani Rasamblima vinavyomuunga mkono Martin Fayulu vimeanza kampeni huku zikiwa zimesalia wiki 3 tu za kampeni hiyo, na upinzani tayari umegawanyika kwa sehemu mbili. Kiro Songo Gregory ni kiongozi wa kampeni ya Fayulu huko Beni, anasema lengo lao ni kushinda chama tawala na kuleta mabadiliko katika uongozi wa Kongo, ila wanakabiliana na changamoto kubwa ya ukosefu wa usalama na tatizo la Ebola.
Mauaji, hakuna sécurité hapa Beni hapa, iwe vile iwe territoire, sécurité haiko. Saa yote masasi inaweza kulia. So unaongeza pale, unaongeza Ebola, inaleta matatizo mingi sana, lakini tutapiganisha kusudi élection ikue na tuweze kupindua hawa wenyewe iko pale, sababu wanashindwa kazi.
Wagombea hao wamelazimika kufanya kampeni yao katika hoteli kutokana na mashambulizi kutoka kwa watu wanaodhaniwa kuwa ni waasi wa ADF ambao hushambulia Beni kila siku kukicha. Kampeni katika eneo hilo la Beni la Lubero ina mtihani mkubwa sana, kwani kuna ugonjwa wa Ebola na waasi upande mwingine, na hii itapelekea wengi kushindwa kujitetea, ila wanaomuunga mkono Shadary wakikabiliana na mtihani mkubwa sana, kwani wanashutumu serikali kuwaachilia kwa zaidi ya miaka 4 wakati Shadary alikuwa yeye ni waziri wa mambo ya ndani. Kampeni DRC inaendelea hadi tarehe 21 Disemba na uchaguzi mkuu utafanyika Disemba 23.